Mimi nilikuwa mwajiriwa, nimefanya kazi kampuni binafsi for 11 years. I think most people they don't know. Sasa hivi niko self employed, nimejiajiri mwenyewe, nauza nguo za kiume Kariakoo na nauza pia vipodozi. Yeah, hiyo ndo story yangu kwa kifupi ambayo naweza kuambia. Maybe kama unataka kuniambia kitu, kuniuliza kitu kingine ambacho I can.
Okay, tutaendelea kujua vingine mbele zaidi, lakini kwa sasa ambacho tungependa kujua ni vile ambavyo unafanya wewe mtandaoni. Umekuwa na ushawishi mkubwa sana, yani watu wanaongelea mawazo yao, labda ile ikoje ikoje, uielezee kidogo ile.
Nakwambia kakaangu, kama umeitwa na Mungu, kama ni yako ni yako tu. Mimi nilikuwa na video na record kwenye simu yangu. I didn't want to post. Sikuwa nataka kuposti. Yaani nilikuwa naogopa, naona kama naona aibu, naona watu watanionaje. But naongea hivi ni kama ushuhuda pia na kwa wale wote, mtu yote ambaye anataka ku face dream yake. Sijafikia, lakini I see myself far away from where I am right now. Lakini nachotaka kuambia watu, bro, imetokea tu siku nimeamua zangu tu kujipostia, na hiyo hiyo siku ndio jipostia ikawa bomu. Yaani ilikujaga tu nikaposti, nikaona tu bana life is maisha yanaenda na watu waendelea kuposti, so niliamka tu nikasema ah, ni posti zangu tu video basi.
Vile vitu unavyovifanya vinaonyesha positivity ya maisha yako. Mara nyingi una reflect wewe mwenyewe positivity, negativity, lakini tunashangaa unakuwa comfortable kushare vile vitu, yani unakuwa huru kuongea. Labda hizo nguvu unazitoa wapi?
Mimi kwanza ninajilea mwenyewe. Ni msichana ambaye sina marafiki wengi. Ni msichana ambaye namtegemea sana Mungu. Na ukiangalia maisha yangu, most people wanani judge by the way I look. Yes, mimi niko ni wa dunia sana, lakini namwamini Mungu kuliko kitu chochote. Yaani alafu maisha yangu ni maisha ambayo nimejikuza mwenyewe since I was 17 years old. Nimejikuza mwenyewe. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kupitia mateso. Kuna vitu ambavyo vilitakuwa kuniua, havikuniua. Kuna vitu ambavyo vilitakuwa kuniangusha, niingie kwenye vitu ambavyo sivyo, havikuniingiza. Kuna maisha ambayo nimeyapitia ambayo yananifanya mimi akili yangu kukua. Umeona, nakwambia misuli haioti ukiwa nyumbani. Ukienda gym ukinyanyua vyuma, misuli inaota. Kwa hiyo mimi ubongo wangu na maisha, na in general maisha yangu mimi nimeyakuza kupitia mwenyewe. Kwa hiyo vitu vingi ninavyoviongea ninaongea mistakes zangu na naongea experience ya maisha yangu. Watu wengi waga wananiambia wewe ni mjuaji, unajikuta mjuaji. Mimi sio mjuaji. Mimi nimejifunza vingi na nimeumia vingi. Yaani mpaka nilipofika hapa, kama ingekuwa ni madonda basi ungekuta hata ngozi yangu haionekani, kwa sababu nimepitia maisha magumu, nimeteseka, nimehustle mpaka nimefika hapa. Ndio maana akili yangu naona kidogo niko race, yani naongea vitu you're like you are too young to understand that. Yes, I am too young to understand that kwa sababu nimekuwa nikiwa mdogo. Kuna watu nawajua ambao wanamaliza chuo bado wapo kwa wazazi wao. Mimi sijapata hiyo chance. Namshukuru Mungu amenifanya nimepita maisha ambayo ni magumu, ambayo amenifanya nikawa this strong I am, na watu wengine pia wanajifunza kupitia mimi. Trust me, mimi sijaja kwenye social media kusema kwamba nafundisha mtu. No. Yeah, sijaja kwenye social media kusema eti nafundisha mtu. Mimi nimekuja tu naongea. Kama ukiangalia kwenye blog yangu, kwenye Instagram yangu nimeandika pale I talk my mind. Umeona? So watu wengi hawaangaliagi blog yangu, wananiambia ah, unaongea hivi, unajua usiongelee dini, usiongee. Mimi naongea kinachonijia. Mimi nikiamka asubuhi, nikishakunywa chai, nikiona kwamba kuna kitu kinanijia akilini and I'm like let me just share with people. So sio kwamba naongea eti tu, yani naongeaga tu, no. Nikiamka tu asubuhi kuna kitu tu kinanijia, I have to say something. So ndio hivyo na flow na hivyo na mpaka mkaniona nyie.
Okay, mitandaoni bwana, chochote tunachokifanya kuna wale watu ambao wanapenda, kuna wale watu ambao hawapendi.
Wengi hawapendi.
Wapo sasa wale wanakuja na matusi, wanakuja na nini, comment mbaya mbaya. Unakabiliana nao vipi wewe mwenyewe isikustress sana ukiwa peke yako?
Inauma, inaniuma, inaniuma. Unakuta mtu anakutukania mama yako, unakuta mwingine kama ile ya Subaru ile, mtu ananitukana tu from nowhere. People they don't know. Mimi I don't, yani mtu hajui hata mimi naendesha nini, lakini mtu anaanza kuongea, unatukana hata Subaru, unajua hata yani hivyo hivyo unaongea kuhusu Subaru, unajua ni mtu kanitukania mpaka mamangu, ile issue niliongea, ile issue ya kaka wa Subaru and stuff like that. Sasa you're like okay, but mara ya kwanza ilikuwa inaniumiza, and the end of the day nikaona hao pia wanaongea pia wanakuwa, ukiona mtu anaongea ubaya sana kwenye social media, woga wanaumia, they are broken. Nikisema wako broken unanielewa, they are broken, yani wako broken financial, physical, yani unakuta mtu anahana pa kutolea stress yake, anaona ngoja amtolee huyu dada stress. Kwa sababu mimi I'm doing as entertainment, yani I'm not serious. So either you take my words, ukiamua uchukue uondoke, ukiamua usichukue, it's up to you. Lakini wengine wanaona ah, huyu amenikasirisha. Na kweli nagusaga watu, which is true. Kuna maneno mengine naongea na kera, yanaboa, especially kama nikienda kwenye gender kuhusu wanawake na wanaume, ndo natukanwaga vibaya mno. Yaani msichana nasikia unaongea huo ni malaya, una mwanamume anataka hela, Hakuna mwanamke sijui anataka kuombwa hela, hakuna mwanamke anataka kuomba hela. Kesho tena nakuja kwa mwanaume namsifia tena mwanaume, wanawake wananifuata, wewe unaongea nini? Kwa hiyo yani mimi I talk everything comes to my mind. Yani kinachokuja naongea. Yani kwanza nataka tu niwaambie kwamba mimi I talk my mind, msinivae. Kwa hiyo mimi wewe kama unaona inakushinda sana nijibu pia na wewe kwa mind yako, kwa video yako ambayo you think you can do that. Yeah.
Lakini unaposema unaongea kutoka in experience na vitu unavyofanya, tunaona kweli ni vitu vile vya kwenye jamii. Ni kwamba ni vinakuwa vimekutokea au inakuwaje? Kwa sababu tunaona hiyo ukiwa aza labda kuwasifia kaka au kuwaponda, unaponda kabisa kabisa ile. Mfano ulikuwa unaongelea jamaa gani kwamba unaenda kwa mwanaume unakuta ni msafi kila kitu, sio sawa. Nataka tu utupe kwanza experience hiyo, ni kweli unaendaga mwenyewe unashuhudia au inakuwaje kwa?
So mimi vitu vingi navyoongea naongea kupitia experience za wasichana wenzangu ambazo wanakuwa nazo wakiongea. Naongea na experience pia marafiki sana wa kiume, naongea pia na experience, napata experience pia za rafiki wa kiume wengi ambao nakuwaga nao. So naongea kupitia my experience and marafiki zangu experience. Kwa hiyo mimi experience yangu nikiongea kuhusu hiyo nasema kwamba naenda kwa mwanaume, obviously yes, mimi sio tayari. Kwa hiyo lazima nimeenda kwa mwanaume nikaona mwanaume, kuna mwanaume msafi, kuna mwanaume mchafu. Lakini most of the mwanaume, kwani mwanaume usafishe ghetto? Kwanzia hapo. Kwanza kwani mwanaume usafishe ghetto?
Si ni chafu.
Kwa nini usafishe? Yaani ukiona mwanaume anasafisha ghetto ujue ni malaya. Mimi tunajua wanaume ambao they are busy with their lives, ambao wana their purity, they are pure. Wewe unatakiwa hata ukiwa msafi usio kuna ule usafi unaingia kwenye ghetto unaona huyu mkaka hapana, mimi ngoja niondoke. Yaani analisafisha ile ghetto, yani ndo zake yani. Huyu ni ku attract wanawake, yani anafanya hivyo. Kikawaida mwanaume yani sio unakuwa msafi lakini kuna kale ka usafi fulani lazima utaona tu kuna kiatu, kuna kasocks. Yani unakuta mkaka kusafi kama kajini.
Shuka meupe.
Mashuka meupe yani nini uko guest. Unakuta unatakiwa mkaka ukute litaulo limeenda huku, yani vurugu, angalau hata na wewe upate hata kazi cha kufanya. So obviously it's a true story. Hata ukimuuliza msichana mwingine atakwambia ni kweli wakaka ambao ni wasafi sana magetoni waga wanapeleka sana wasichana magetoni. Yeah.
Wewe ukiona hivyo unakuja una share.
Unaona sasa. Unaongea. Yaani I talk my mind. Mimi chochote kinachonijia sasa hivi hata ukinikera kesho mimi nitakuchamba. Nitasema TV gani inanioje?
Simulizi Zone.
Simulizi Zone, nitasema Simulizi Zone umenichefua. Nitasema, si unajua.
Okay. Kuna hii hapa katikati mitandaoni ilikuwa inazuka kwamba watu wanakuwa wanafanya biashara kwamba wanatuonyeshea maduka yao lakini mitandaoni. Kama unasema na duka wapi na duka Kariakoo labda. Lakini yale maisha mnayoishi ni ya juu sana, kwamba inawezekana maisha unayoishi hata nusu ya mtaji wako bado haijafikia. Yaani mtaji wako ni mdogo hata mara mbili zaidi kuliko yale maisha unayoishi, kwamba inawezekana kwamba watu mna biashara zingine alafu nyinyi mnakuja kutudanganya.
So watu wengi kwanza watu hawajui. Mimi ni victim wa kubrag. Nikisema mimi ni victim wa kubrag mtandaoni unanielewa. Mimi ni mwanga wa kuwa najisifia sana mtandaoni kabla especially Snapchat. So nimekuwa mwanga kwa sababu ya watu walikuwa wananizunguka pia ni wao ni wahanga. So tunakuwa kama tunashindana. So mimi nilikuwa nikituma kupeleka pesa benki za ofisi, nilikuwa napiga picha. Kwa hiyo ukiniona unaona kama huyu dada ametoboa, unaumia kwa sababu pesa ya ofisi unakuta pesa ya muhindi unakuta milioni 20, milioni 30. So lazima nikiweka pale utashtuka. So wewe utajiuliza, utaona huyu dada ameajiriwa tu, kuna kingine. Kuna mwanaume anampa. Kumbe zile hela ni za ofisi. Hata ule muhindi mwenyewe, hata ile hela yenyewe hana, ile hela ni mtaji. Umeelewa? So ukiangalia watu wengi ambao wanapiga mavideo, mapicha, mavideo kwenye mtandao au wanapiga hela, ule ni mtaji wao. Unakuta mtu anasema kabla sijaenda kununua nguo yangu au chupi zangu za mtaji au mashati yangu, ngoja kwanza nijibragi, pesa ipo, lakini ukiangalia ule ni mtaji. Si unanielewa ninachomaanisha? Ya, lakini ukija pia kwenye magari au ukija pia kwenye nyumba, sasa hivi wasanii wengi waga wanafanya kama kupromote nyumba za watu. Ukiangalia kama wasanii wengi waga, yani unakuta hii nyumba, ile nyumba ya Harmonize anataka kuipangisha ile nyumba hivyo. Kwa hiyo unakuta wasanii wengi wao watafanya hivyo kwa njia ya kujibrag, lakini the end of the day unakuta wanapromote biashara ya mtu. So ni wewe mwenyewe kujiongeza akili kusema huyu ni hela ni yake au anafanya tangazo. Kwa sababu siku hizi everybody anataka kujulikana kwamba ana hela na nini. Kwa hiyo mtu ukija ukijichanganya nao ukasema nataka kwenda kupanga, sorry, kwenda kupanga kwenye kama kwa Harmonize, utajichanganya mwenyewe, mtu anatengeneza hela yake. Unasikia wao kama juzi nani huyu ndugu yetu sitaki kumtaja amenunua gari sijui Range ameandika na jina lake. So wewe mwenyewe unatakiwa ujiongeze. Umeona kwamba ile hela ni yake kapewa au anampromotia mtu magari au anything. Juzi Mandonga hapo amefanywaje? Amepewa. Yule mtu anatengeneza biashara yake. So hatujui kama Mandonga kweli amepewa au amelipwa hela afanye kama amepewa gari. Si umeelewa? Unaona ninachomaanisha? So wewe mwenyewe tu, wewe mtazamaji, wewe unatakiwa tu ujiongeze mwenyewe. Kuna ukweli, upambanue mwenyewe. Lakini ukiangalia Watanzania wengi waga wanaingiaga tu kichwa kichwa, hela unayotumia sio, oh Irene Uwoya sio anafanya hivi, oh sijui Hamisa anafanya hivi. No, ukiishi nao maisha yao, kwanza wanaishi maisha ya discipline kuliko hata unavyofikiria.
So it's just wewe mwenyewe tu kujiongeza kusema usifuatilie sana, yani usifuatilie sana mitandao, itaua, inakuua. Unaweza kusema mimi nasindikiza, mimi ni mbuzi. Yaani unaweza kufuatilia mtandao ukasema kwani mimi nimelogwa? Mbona maisha yangu magumu hivi? Mbona mimi stoboi? Kumbe mimi na kagari kangu hapo kananipeleka hata nikienda tu kuenda tu petrol station na kopa hela. Umeelewa? So yani maisha ya mtandaoni ni fumbo. Ni fumbo. Yani ni fumbo.
Lakini kuna watu ambao wanaangalia wasichana wadogo, labda wavulana wadogo wadogo ndio wanaanza kuingia mitandaoni miaka 16, 17, 18. Anaona maisha ndo haya, mtu anamdia mtu anamwambia wewe si unaona wenzako wanavyoishi na wewe utaishi maisha haya, wanadanganywa hivyo kwamba inawezekana vitu hivyo vipo, kwamba mnatumia mitandao kuwapata mabwana, kupata madanga.
Na yeye kwa nini mtoto mdogo aingie kwenye mtandao? Mtoto wa miaka mingapi unamsemea? 21.
16, 18, 20.
16, 18, 20. Kwa nini unampa mtoto wa miaka 16 simu? Start from there. Yaani unamharibu mtoto.
Hizi kuna access.
Yes, kuna access, lakini yani kwanza hapo unamharibu mtoto. Kwa sababu mimi ninavyoamini, mimi na utu uzima wangu mimi nakuwa tempted. Imagine mtoto wa miaka 16 anakuwaje? Kwanza kosa linaanzia hapo. Mimi mtoto naamini kwamba mtoto sina, yani mtoto kwanza hatakiwi kushika simu kwa sababu mimi sisi wewe si umekuwa bila simu, umekufa. Hujafa tena ndio umekuwa na akili kuliko kupambana kuliko. Mimi ninachoamini kwamba mtoto yote anayefuatilia maisha ya mitandaoni wanakuwa wana haraka, alafu maisha ya haraka yanaishia katikati. Yanaishiaga katikati. Either utakufa na ukimwi, either utakufa na unga huko umebeba huko, either utakufa na either utapata mimba ya utotoni, utadanganywa kwa sababu utakuwa uko una haraka sana ya maisha. Yaani maisha ya mitandaoni mimi mtu mzima tu yananidanganya. Ukiangalia ule mtoto anakuwa anamharibu. Yaani mimi siamini. Yaani mtu hata kama mtoto akiwa anaangalia social media pia apangiwe na kitu cha kuangaliwa. Kama ana wazazi wa kukaa nao. Lakini kama mtu ana wazazi wa kukaa naye, apambanue mwenyewe akili yake kwamba maisha ya mtandaoni sio ya ukweli hata kidogo. Yaani sio ukweli hata kidogo. Ukiangalia maisha ya kuna mdada mmoja hivi, sitaki kumsema ni okay, ni Zari. So namsema tu Zari, siogopi. Zari alikuja ofisini kwetu. Alikuja ofisini kwetu. Watoto wake wanatumia iPhone, lakini zile iPhone sio za kweli. iPhone za fake za Dubai. So nikaona kumbe na Zari hata hawapeleki watoto wake kitajiri kama watu wanavyofikiria kwamba wanapeleka kitajiri. Umeona? So utaweza kuona mbona mimi mtoto wa Zari anapelekwa hivyo, mama na mimi nataka kuishi hivyo, kumbe life sio hivyo. Oh, mtoto mtu fulani katoboa si nini. Wewe unaweza kumuona mtoto wa Paula, mimi naongea watu wa mitandaoni, I have to say kwa sababu tunawaona. Unaweza kumuona Kajala kamnunulia mtoto wake Paula gari, na wewe ukaona mbona amemnunulia gari na sababu unabidi uwe unapambanua mwenyewe, yani uangalie what's going on. Kuna nyuma ya gari lile, kuna nyuma ya yale maisha. Unaelewa ninachomaanisha? Yeah, so mtoto yote anayeangalia TV, anayeangalia mitandao asiwe tempted. Maisha ya mitandao ni ya uongo. Ni vitu 90% kakangu ni vya uongo. Uongo mimi nakwambia.
Okay. Sasa hivi tupo tayari karne ya 21 ambao uchumi nao unahamia vile vile mitandaoni. Kuna watu wanajiuliza bwana, nyinyi mainfluencer wa mitandaoni vipi mnapateje pateje na nyinyi ulaje? Kwamba mnajionyesha tu kupata sifa au kidogo na nyinyi kuna chochote kinaingia kinywani?
Kuna mtu anakuwa anafurahia content yako, anakuambia naomba nikutumie kitu. So mwingine anataka umpromotie biashara yake. Kama ukiangalia kina ma brand mengi waga wana promote biashara zao. Kwa hiyo unakuta mtu anataka naomba nipromotie hicho, unampromotia. Ndio kama akina Baba Levo, akina Mwijaku wanafanya hivyo hivyo. Yaani wewe utaona wanafanya sifa ile kuwaongelea sana akina Mashalavu. Mashalavu watu wengi wanamdharau sana. Ile ule msichana anatengeneza hela vibaya mno. Juzi nimeenda hapo kwa huyo mdada ambaye anamtangazia Brazil. Nimeenda, I was like wow, this girl anamwekea yule dada hela. Lakini wanamuona dada ni kichaa anatikisa maziwa, yale maziwa yake ndo anayatumia kutengeneza hela. Kwa hiyo yani ukimuona mtu influencer mtandaoni usijui, don't be fooled ukasema oh sijui nini, yani wanatengeneza hela vibaya mno. Na watu wengi wanawataka sana kwenye kutumia nani zao. Watu wanaenda pale wanataka nao kupata Brazil, wanataka nao kupata vigodoro, wanataka nao kupata nini. So the end of the day they make a lot of money. Mtu anataka kutangaza biashara yake, unalipwa, unalipa, unatangaziwa biashara yako. Kwa hiyo inategemea na mimi nitakuja nitakutangaziaje. Lakini siwezi kuja eti naanza kusema eti TV yetu hii inaitwa TV gani tena namba Simulizi Zone, nakuja naanza kuanza kuitangaza Simulizi Zone. Mimi naanza tu kuwaponda. Tatizo nikawaponda. Yaani nyinyi simulizi, watu watataka kujua Simulizi Zone ni nani. Lakini siku hizi watu hawatangazi biashara kama zamani. Siku hizi biashara inatangazwa, ma influencers tunatangaza biashara kwa either kuiponda au kuleta hata bifu tu na wewe au kusema tu yani Simulizi Zone nimeenda pale yani si, watu watataka kujua what is this sort. Ile kukufuata ndio wengine wataona hebu na mimi nione nijue what's going on. So that's how influencer wanapata hela. Ndio.
Ungeweza kumshauri kijana wa sasa anaweza kazeje ili na yeye angalau awe na mafanikio au hata kwenye njia tu hiyo ya mafanikio kupitia mitandao, maana uchumi mitandaoni nao vile vile tunaona kuja.
Kwanza aende shule. Cha kwanza. Yaani shule ndugu yangu, to be honest, unaelewa. Shule ni kila kitu.
Shule. Asipoteze muda kwenda kupata masters ma PhD. Masters utaipata, utaichukua wakati umeshatengeneza hela. Lakini kwanza shule, ile elimu ya kujua kompyuta, elimu ya kujua Kiingereza, elimu ya kujua, kwa sababu ukiangalia masupastar wetu wengi wanajua vizuri lakini lugha inawapiga chenga. Na juzi nimeongea hicho. Lugha inawapiga chenga sana masupastar wetu. Masupastar wetu tuna macomedian wazuri lakini wanashindwa kwenda kwenye hizo matuzo makubwa ya nje ya nchi kwa sababu hawajui lugha. Lugha inatupiga sana chenga. Tusome. Cha kwanza kabisa tusome, tukishajua lugha, tukishajua internet vizuri. Kama Nigeria wenzetu tumeona mpaka wana haki na maakaunti za watu wanaiba vizuri kwa sababu wamesoma, wanaenda shule. Tusome, tusome, ukimaliza chuo yako kama ni diploma, lugha unaijua vizuri, kompyuta unaijua vizuri, ingia kwenye mtandao tengeneza hela. Kama unajua una mdomo wa kuongea, ongea, lakini I say shule ni kitu cha muhimu sana. Shule ina, ukiangalia kina nani huyu kaka anaitwa huyu, wakina Vunja Bei, wakina Frank Knows, hao wote wameenda shule. Yule juzi kaka nikutana naye akaniambia mimi nime na akili ya biashara, ila shule imenisaidia mimi kuijua biashara zaidi. Kwa hiyo yani shule it's everything. Mtu asikudanganye uskip shule uje uanze maisha. Utajidanganya na utatapeliwa. Mimi nawajua watu ambao wanaanzisha biashara wameishia darasa 7. Unakuja anamweka mtu ambaye amemaliza degree yake anamtengenezea biashara yake. Yule ambaye ana elimu anamla hela yule ambaye mwenye hela ambao hana shule kuliko. Yani yeye ataona anapata faida lakini yule mtu si ana akili ya shule. Kwa hiyo anajua kabisa bajeti yako ni, lakini akili kwake kwa sababu kaenda shule anajua anapata shilingi ngapi faida. So shule mata, shule kwanza.
Una uwezo mkubwa sana wa kuongea. Hiyo umeipateje? Umekulia sana Uswazi kwamba umesutana na wenzako au imekuwaje kwaje wewe unaongea kweli, unaongea kweli?
Hapana. Mimi kwanza nimezaliwa kwenye familia ya walioshika, wazazi wangu wameshika dini, babangu mimi mzee wa kanisa, mamangu mwimba kwaya. Sisi tunasali sana. Wazazi wangu they are strictly, hawakupi hata chance ya kuongea. Mimi nimetunza yale mazingira ambayo ni I can say ni kama umekuwa traumatized, yani mtoto ambaye unakuwa na aibu. Yani hata mimi zamani nilikuwa nikiona kamera hivi naogopa. Yani sasa hivi nimepata confidence baada ya kuanza kuona watu pia wananiambia you can do this. Lakini nimekulia yale mazingira ambayo mimi siwezi hata kuongea. Lakini baada ya kutoka kwenye yale mazingira mimi kuishi peke yangu, nikaanza kujitafuta na kujijua mimi ni nani. Lakini kama ningekuwa bado naishi na wazazi wangu nisingeweza, kwa sababu nimelelewa mazingira. Unajua mazingira ya utumishi, mtumishi. Unajua.